Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Siku ya leo nina ujumbe unaosema mtambulishe Mungu aliye hai mbele za adui yako. Nitasoma kitabu cha Zaburi 77 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: Ee Mungu, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka. Ndugu yangu, wana wa Israeli tukisoma katika Biblia, wakati wanatoka katika nchi ya Misri utumwani wakienda kwenye nchi ya ahadi kule Kanaani, walifika mahali wakakutana na kizingiti kinaitwa bahari. Walipoiona ile bahari wakaingia mashaka mioyoni mwao. Walipotazama nyuma wakaona jeshi la Farao linakuja, wakitazama mbele wanaona ukuta, wanaona kizingiti, wanaona njia yao imeisha mahali pale. Bahari ya Shamu imeumuka. Wakaanza kulia, wakaanza kukosa matumaini, wakamlilia na Musa. Musa akaenda mbele za Mungu. Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Musa akasema, nina fimbo tu Bwana. Akamwambia, inyoshe fimbo yako kuelekea kwenye hiyo bahari. Musa akainyosha. Tafsiri yake rahisi, Mungu alishuka kwenye ile fimbo, ndiyo maana ikawa na uwezo wa kuyaangalia yale maji, na yale maji yalipoiona fimbo yalimuona Mungu. Biblia inasema yalipomuona Mungu, alipotambulishwa kwenye ile fimbo, maji yakaogopa, vilindi vya maji vikatetemeka, navyo vikashindwa kuvumilia, vikakimbia, vikaiacha njia ikiwa nchi kavu. Ndivyo ninavyoamini kwenye maisha yetu. Wakati tunakutana na changamoto kubwa, wakati tunakutana na magonjwa ya kutisha, wakati tunakutana na maswali yasiyokuwa na majibu, wakati tunakutana na taarifa ambazo zimetuvunja moyo, tunahitaji jambo moja tu, kumtambulisha Mungu aliye hai mbele ya hao maadui zetu, kumtambulisha Mungu aliye hai mbele ya hayo magonjwa, kumtambulisha Mungu aliye hai mbele ya hizo shida ambazo zimetukamata. Na zile shida, Biblia inasema zitakapomuona Mungu aliye hai, hizo shida zitatetemeka, hizo shida zitaogopa, hizo shida zitakimbia, na kamwe haziwezi kusimama mbele za jina la Bwana wa majeshi, haziwezi kusimama mbele ya jina la Mungu anayeogopwa, hazitaweza kusimama mbele ya jina la Mungu wa vita. Nini nataka nikwambie? Unaweza kumtambulisha Mungu aliye hai katika shida ulionayo. Unaweza kumtambulisha Mungu aliye hai katika magonjwa hayo unayokutana nayo. Unamtambulishaje Mungu? Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, kumtambulisha Mungu ni lazima kumkubali yeye Mungu aliye hai ili aishi ndani yako. Umkubali kwa moyo wako wote, umkubali kwa roho yako yote, umkubali kwa akili zako zote. Atakapoishi ndani yako, utakuwa na uwezo wa kumtambulisha mahali popote. Utakuwa na uwezo wa kumtambulisha mbele ya adui zako. Huwezi kumtambulisha Mungu mbele ya adui zako kama huyo Mungu hayuko ndani yako. Nikupe shauri, unaweza ukamkubali Mungu aishi ndani yako, na akiishi ndani yako unaweza kutambulisha jina lake mbele ya hiyo shida, na hiyo shida itakukimbia na kamwe hautaiona tena. Amen.